Apewe sifa watumishi wa Mungu popote pale mlipo duniani. Ni wakati mwingine tena ninaenda kuwaletea somo ambalo ni zuri sana na linafaa watu wote duniani. Ujumbe wa leo nimeupa kichwa kinasema kwamba kutambua madhara ya uzinzi na uasherati. Ninaomba unitegee masikio popote pale ulipo. Nimehimizwa ndani mwangu nifundishe ujumbe huu, kutambua madhara ya uzinzi na uasherati. Watu wengi wanafanya uzinzi na uasherati bila kufahamu madhara yake. Mimi nilipotambua madhara ya uzinzi na uasherati tangu nimeokoka, tangu nimempokea Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wangu, niliepukana na dhambi ya uzinzi na uasherati. Tutaenda kuangalia maandiko kadhaa. Tuangalie Mithali 6 na mstari wa 32 hadi 33. Anasema hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, lenye ukuu na mamlaka, naomba ukanitumie kama chombo siku ya leo ninaponena ujumbe huu wa kutambua madhara ya uzinzi na uasherati, ukaonekane Bwana mabwana. Mimi sio mwalimu, bali Roho Mtakatifu ndio mwalimu. Ukashuke ukinitumia kama chombo sasa, na yeyote atakayesikiliza ujumbe wa leo akatambue madhara ya uzinzi na uasherati. Nimeomba nikiamini unaenda kutenda, ni katika jina lako Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Watumishi wa Mungu, ninaomba mnifuatilie kwa makini sana. Ninawapenda, ninawathamini. Watu wengi wanafanya dhambi ya uzinzi na uasherati bila kufahamu madhara yake. Biblia imesema katika Mithali 6:32 hadi 33, imesema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Nilipolisoma hili andiko, inaniambia kwamba azinie mwanamke hana akili. Nikasema nisizini na mwanamke ili niwe na akili itokayo mbinguni. Mimi. Kwa hiyo nikatambua kwamba nikiwa ni mzinzi nitakuwa sina akili. Ninakusihi mtu wa Mungu popote pale ulipo duniani, ninakusihi kama unataka uendelee kuwa na akili, mwanaume epukana na uzinzi na uasherati. Binti, epukana na uzinzi na uasherati. Kijana, epukana na uzinzi na uasherati. Mama, epukana na uzinzi na uasherati, uzinzi na uasherati. Utakuwa na akili itokayo kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Nimeitwa niseme kweli. Kama kuna watu au kama kuna watumishi hawakemei, hawasemi kweli, hawafundishi kweli, mimi niko tayari nifundishe kweli wakati wowote ule. Kwa hiyo tumeona Mithali anasema kwamba azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo mimi Pastor Jackson Zakayo Nchimbigili ninapokuwa ni mzinzi, ninatembea na wanawake na huku nina mke wangu, maana yake sina akili. Mimi sina akili. Sina akili. Sasa nilivyogundua namna hiyo, ninajilinda usiku na mchana, na ujana wangu wote nimemwishia Yesu Kristo, na amenilinda, amenipigania, amenitetea. Kuna wakati nilikuwa nahubiri sehemu moja kule Mombasa mwaka 96. Nimemaliza kuhubiri siku ya Jumapili, kijana mmoja akanijia akaniuliza, "Je, mtumishi wa Mungu, kijana anaweza kushinda dhambi ya uzinzi na uasherati?" Nikamwambia, kama Yesu akiwa ndani mwako utashinda na zaidi ya kushinda, lakini kama Yesu hayumo ndani mwako hauwezi ukashinda.
Kwa hiyo watu wengi sana wameshindwa na dhambi hii ni kwa sababu Yesu hajaingia ndani mwao. Ninakuambia siku ya leo, mtu wa Mungu unanisikiliza siku ya leo, ukiepukana na dhambi hii ya uzinzi na uasherati, maana yake utakuwa na akili itokayo juu mbinguni. Lakini kulingana na Biblia inavyozungumza, ukiwa ni mtu ambaye ni mzinzi na uasherati, maana yake hauna akili. Sio mimi Pastor Jackson Zakayo Nchimbigili anasema, bali Biblia tunayoifuata inazungumza namna hiyo. Kwa nini inazungumza namna hiyo? Unakuta mwanamume ana mke wake, ana watoto nyumbani, anaacha labda hela za Kitanzania shilingi 5,000. Halafu huko pembeni anampelekea bi mdogo shilingi 50,000 au 30,000. Huku nyumbani wanakula kiaina sana, lakini huko pembeni amepeleka fedha kutosha. Halafu kwa nini Biblia inazungumza haina akili? Unakuta mwanamume ana heshima zake, ana mke wake, anaacha huko mke wake, anaenda anatembea labda na mwanafunzi au anatembea na saizi ya mtoto wake, yani anakuta yani akili anakuwa hana tena kulingana na Biblia. Ndio maana Biblia imezungumza namna hiyo, hana akili. Na mimi sasa nimekuja, nimetumwa na Mungu ili niseme kweli kile itwapo leo, ili niseme neno la Mungu kiusahihi bila kuficha ficha. Ninakusihi mtu wa Mungu, ninakusihi mtu wa Mungu ujiangalie. Ninakusihi mtu wa Mungu ujiangalie, uepukane na dhambi ya uzinzi na uasherati. Mama unanisikia siku ya leo, baba unanisikia siku ya leo, binti unanisikia siku ya leo, ninaomba uepukane na dhambi hii ili uwe na akili kweli kweli. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ninakusihi mtu wa Mungu, nitarudia tena ili uelewe zaidi. Anasema hivi, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Watu wa Mungu, sio mimi Pastor Nchimbigili ambaye ninaongea namna hii, bali ni Biblia inasema. Na mimi ninasoma Biblia inasemaje. Nimesoma Mithali 6 na mstari wa 32 hadi 33. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu unanisikiza siku ya leo, labda ni askofu, labda ni mtume, nabii, ni mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, ninakusihi mtu wa Mungu, tuungane pamoja ili tukemee dhambi. Tukemee dhambi hii ya uzinzi na uasherati. Tunapokemea dhambi ya uzinzi na uasherati, hata makanisani kwetu kutakuwepo na uwepo wa Mungu. Mungu atakuwa pamoja na sisi, hata tukiomba atasikia maombi, kwa sababu tumeepukana na hii dhambi. Ninakusihi mtu wa Mungu, popote pale ulipo, ujiangalie, uepukane na hii dhambi ili uwe na akili kweli kweli. Na dunia inahangaika, watu mbalimbali wanahangaika. Kuna wakati nilikuwa nafundisha miaka ya nyuma, nikafundisha kwa nini watu wanakufa na ukimwi na huku bado wanautafuta ukimwi. Yaani mtu anajua kabisa mtu anakufa kwa sababu ya zinaa, lakini bado anautafuta. Tena anaenda hospitalini, anaona kabisa jinsi wanavyokufa, wanakufa wamekonda, wamekondeana, lakini bado anatafuta wanawake, anatafuta wanaume, anafanya huku na huku. Ni kwa sababu amevalishwa na roho ya uzinzi. Sasa ili uepukane na hii roho ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi. Haleluya! Kwa sababu Yesu Kristo alijia watu wa aina mbalimbali, na tukimwendea huyu Yesu Kristo, yeye atakuwa pamoja na sisi, atatusaidia. Mtu wa Mungu anasikia siku ya leo, kama unataka uwe na akili kutoka juu mbinguni, basi epukana na dhambi ya uzinzi na uasherati. Tuangalie maandiko mengine, tuangalie Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 18, naye anasemaje? Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 18 mpaka 20. Bado nazungumzia ili mtu wa Mungu atambue madhara ya uzinzi.
Kuna watu ambao wanaendelea kufanya dhambi ya uzinzi na uasherati ni kwa sababu hawajafahamu madhara yake. Tuangalie, anasema hivi 18 mpaka 20. Anasema hivi, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendaye mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliopewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Haleluya! Ninayapenda haya maandiko mawili. Tangu nimeokoka, nilipoyasoma haya maandiko mawili ndiyo ninayosimamia. Ndio maana ujana wangu wote, utumishi wangu wote, ninaendelea kumtangaza Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana wa mabwana. Kuna wakati ninapokuwa kanisani hapa tu Kigamboni, ninasimama, ninatumia na kipaza sauti, ninasema hivi: kama kuna mtu ambaye amewahi kushuhudia labda nimetongoza mwanamke au nimetembea na binti yoyote yule, basi aje ashuhudie kama ni kweli, niko tayari nimpatie milioni 1, halafu waniita nabii wa uongo. Lakini hakuna ambaye anayetokea kwa sababu najiamini ninachofanya. Nina zaidi ya miaka 33 katika eneo la Kigamboni, na namshukuru Mungu ananipigania, ananitetea. Na wewe mtu wa Mungu unanisikia siku ya leo, usiendekeze dhambi ya zinaa na uasherati. Tumetambua madhara yake. Unaweza kuwa ni mtu ambaye unaendekeza dhambi ya uzinzi na uasherati ni kwa sababu hujafahamu madhara yake. Sasa leo nimekuelezea. Tumeona Mithali anasema kwamba una akili, halafu na Wakorintho wa kwanza kama kimbia zinaa. Tuwe ni watu wakimbia zinaa. Mtu wa Mungu unasikia siku ya leo, popote pale ulipo duniani, uko pande gani, uko nchi gani, hakuna Biblia haijaruhusu, imekataza. Kwa nini unaendekeza kufanya mambo kama hayo? Kama kuna mchungaji wako au mtumishi ambaye yuko juu yako bana kufundisha, hakemei, hazungumzi, lakini mimi nimeitwa niseme kweli, nikwambie waziwazi, kimbia zinaa. Uwe ni mtu ukimbia zinaa. Mtume Paulo alisema kwamba kimbia zinaa. Aliwaambia watu wa Korinto alipofika pale kwa Korinto. Nami nazungumza nikiwa hapa Tungi, ninakuelezea popote pale ulipo, uko Marekani, uko Canada, uko wapi, uko South Africa, uko nchi gani, uko Kongo, uko Tanzania yenyewe, uko pande gani, kimbia zinaa. Mtu wa Mungu, kimbia zinaa. Tunapokimbia zinaa, Mungu atakuwa pamoja na sisi, atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na mimi, kwa sababu tumekimbia zinaa. Biblia inasema kwamba napenda Mtume Paulo, nampenda sana Mungu ana mbinguni. Anasema kimbia zinaa. Kila dhambi atenda mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Sasa tofautisha. Sasa amesema ya kwamba dhambi zingine zote unazotenda ni nje ya mwili, lakini zinaa ni ndani ya mwili wako. Halafu unachafua hekalu lako unachafua. Mtu wa Mungu, kama unataka uwe karibu na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kimbia zinaa kulingana na maandiko yanayozungumza. Uwe ni mtu wa kukimbia zinaa. Kwa hiyo nielezea madhara ya uzinzi na uasherati. Madhara ya uzinzi na uasherati. Watu ambao wanataka kufanya mambo kama hayo ni kwa sababu ya madhara ya uzinzi na uasherati. Leo nimekuelezea, nimekuletea ujumbe huu, utafakari wewe mwenyewe. Baba, nasikia siku ya leo, labda na mke wako, badala ya kumtunza mke wako haumthamini. Labda wewe ni mwanamke, badala ya kuridhika na mume wako, wewe unaridhika na wana wa nje, unaona ndio wanaofaa. Inakuambia siku ya leo, kusudi ya kuolewa au kuoa, maana yake urizike na mtu wako. Kama umeolewa, urizike na mume wako. Kama umeoa, urizike na mke Lakini kwa sababu shetani anafanya kazi, anakutumikisha, uko tayari kutokuwa na akili. Ninasema tena kulingana na Biblia, kama unafanya mambo kama haya hauna akili kabisa kabisa. Na hapa Mtume Paulo amesema kwamba tukimbie, tuwe ni watu wa kukimbia zinaa. Mtu wa Mungu unayesikiza siku ya leo, ujumbe umekuja kwako, haunijui na mimi sikujui, lakini nimehimizwa na Mungu aliye mbingu na nchi siku ya leo nikuletee ujumbe huu wa kutambua madhara ya uzinzi na uasherati. Watu kama uambiwi na mchungaji wako na mtu wako, lakini mimi nimekuambia siku ya leo, nimetumwa na Mungu na nchi ili niseme kweli wakati wote ule, niwaambie watu wako mbali, usikilize. Sijaja kwenye mtandao ili kukuongopea, sijaja kwenye mtandao ili nikuongopee, nimekuja ili niseme kweli wakati wote ule. Popote pale unaponisikiliza, uko wapi? Tengeneza njia zako, tengeneza njia zako, epukana na dhambi ya uzinzi na uasherati. Labda siku ya leo umepanga kwenda chumba namba 5, umepanga kwenda chumba namba 4, au umepanga kwenda chumba namba ngapi? Ninakuambia mtu wa Mungu, achana na mambo hayo. Angalia Mungu aliye nchi, ujumbe umekuja kwako. Kama wewe baba umepanga ili utembee na binti, utembee na nani, achana, utakuwa una akili. Na Biblia inasema kimbia zinaa. Unapofanya mambo kama hayo unachafua hekalu lako. Anasema ya kwamba ni tofauti kabisa kabisa na dhambi zingine, lakini zinaa unachafua mwili wako. Mtu wa Mungu, ninakusihi mtu wa Mungu, popote pale ulipo, epukana na dhambi ya uzinzi na uasherati. Kama umeokoka, simama kweli kweli. Kama unasikia siku ya leo labda umeokoka au umempokea Bwana Yesu Kristo, lakini bado unaendelea na dhambi ya uzinzi, maana yake hujaokolewa kweli kweli. Ninakusihi mtu wa Mungu, au unakuwa ni mtumishi wa Mungu, unarudi nyuma, unaendelea, unasonga mbele, lakini unarudi nyuma. Ninakusihi mtu wa Mungu, epukana na dhambi ya uzinzi na uasherati. Kama unashindwa, basi tuwasiliane. Kama wasiliana, nitakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Na huyu Yesu tunamtangaza katika mataifa na mataifa, atakusaidia, atakupigania, atakutetea. Kwa nini Mungu huyu Yesu anamtangaza amenisaidia, na wewe anaweza kusaidia. Mtu wa Mungu, tafakari siku ya leo, popote pale ulipo, kama hujapokea Bwana Yesu Kristo, mpokee Bwana Yesu Kristo ili akupe nguvu, akupe uweza wa kushinda dhambi ya uzinzi na uasherati. Hauwezi ukashinda dhambi ya uzinzi na uasherati kwa nguvu zako au kwa pesa zako. Utashinda dhambi ya uzinzi na uasherati ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi, Yesu Kristo akiwa ndani mwako. Kwa ile kijana nikamweleza, nikamwambia Yesu akikaa ndani mwako utashinda na zaidi ya kushinda, lakini kama yuko nje hauwezi ukashinda. Vijana wengi wameshindwa, mabinti wameshindwa, ni kwa sababu hawajamwamini huyu Yesu Kristo. Ninakusihi mtu wa Mungu, nina mzigo na vijana, nina mzigo na wanandoa, nina mzigo na watu mbalimbali. Unaweza ni kijana unasikia siku ya leo unasema huyu mtu wa nchi mjini haelewi. Ninakwambia nimeokoka nikiwa kijana na nimeulinda ujana wangu wote. Nimemwona Mungu akinipigania, nimemwona Mungu akinitetea, nimemwona akinishindia. Huyu Mungu anayenishindia anaweza kukushindia wewe kijana unayesikia siku ya leo. Haijalishi unakaa wapi, haijalishi unakaa kwenye nchi zilizoendelea, unakaa sehemu gani. Ninakusihi mtu wa Mungu, tengeneza mambo yako, epukana na dhambi ya uzinzi na uasherati. Labda ulikuwa unafanya mambo kama hayo, haufahamu madhara yake. Ninakwambia siku ya leo, achana na dhambi ya uzinzi na uasherati. Achana mambo hayo. Mungu atakuwa pamoja nawe ukiachana mambo hayo, lakini kama ukiendelea anakuacha kabisa kabisa. Unapoendelea kufanya mambo kama hayo, unachafua hekalu. Ngoja nirudie tena andiko hilo tena. Anasema kwamba 18, ikimbie zinaa. Kila dhambi aitendaye mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. 19, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Sasa hapa labda ulikuwa hufahamu kama labda kama haulikuwa hujui kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tambua siku ya leo mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu mliopewa na Mungu. Mungu hawezi kukaa mahala ambapo ni pachafu, anakaa mahala ambapo ni patakatifu.
Unaweza kusema nina Roho Mtakatifu, ninaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Kama wewe ni mchafu, kama wewe ni mzinzi, kama wewe ni mwasherati. Ninakusihi mtu wa Mungu, achana na uzinzi, achana na uasherati, achana na matamaa, mkimbilie Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo, yeye ni Bwana mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, anaweza kutenda mambo makubwa kwa namna sio kawaida. Kwa hiyo tambua siku ya leo madhara ya uzinzi na uasherati. Tuangalie maandiko mengine, tuangalie Wakorinto huyo huyo sura ya 6 na mstari wa 9 anasemaje? Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 9 anasema hivi: au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti. Hapa anasema ya kwamba waasherati, wazinzi hawataurithi ufalme wa mbinguni, hawataurithi ufalme wa mbinguni. Haya ndiyo madhara ya uzinzi na uasherati. Mtu wa Mungu, popote pale ulipo, labda wewe ni kijana, labda wewe ni binti, wewe ni nani, ninakusihi kwa unyenyekevu mkubwa sana, ninakusihi achana na dhambi ya uzinzi na uasherati. Anayefanya uzinzi na uasherati, moto umemsubiri, jehanamu imekusubiri. Na ile jehanamu iliandaliwa kwa ajili ya shetani, lakini shetani anafanya kila namna apate watu wa kwenda naye huko jehanamu. Ninakusihi mtu wa Mungu, achana na dhambi ya uzinzi na uasherati. Nimetumwa na Mungu ili niseme kweli, angaa watu wanaosikiliza injili inayohubiri waachane na dhambi. Wanapoachana na dhambi, Mungu atakuwa pamoja na wao kila itwapo leo. Ninakusihi mtu wa Mungu, unaweza kusema nitashindaje, sina na kadhalika. Ninakuambia siku ya leo unaweza kushinda. Wagalatia anasema kwamba mwili na roho vinashindana. Ninakusihi mwili ushindwe ili roho ishinde mwili. Ninakusihi mtu wa Mungu, kama unataka kweli kwenda mbinguni, epukana na dhambi ya uzinzi na uasherati. Kwa hiyo nimeongelea kwa ufupi sana kuhusu madhara ya uzinzi na uasherati. Madhara ya uzinzi na uasherati, kwanza hautakuwa na akili. Madhara ya uzinzi na uasherati, unachafua hekalu lako. Madhara ya uzinzi na uasherati, utaenda motoni. Kwa sababu tumesoma andiko, anasema kwamba wazinzi waasherati hawataurithi ufalme wa mbinguni, wataenda motoni, wataenda motoni. Kwa hiyo ninakusihi mtu wa Mungu, mimi ninapohubiri hukumu bali nakufundisha, ninakushauri kama wewe ni mtu wa namna hiyo, basi usifanye mambo kama hayo. Mungu ataendelea kukusaidia kwa namna isiyo kawaida. Kama unasikia siku ya leo, popote pale ulipo, unahukumiwa ndani mwako, unahukumiwa ndani mwako, mgeukie huyu Yesu Kristo, na huyu Yesu Kristo atakusaidia, atakupigania, atakutetea. Ninaenda kuomba kwa watu ambao wanasumbuliwa na zinaa, wanasumbuliwa na matamaa, wanasumbuliwa na mambo mbalimbali. Nitaenda kuombea kwa jina la Yesu Kristo. Huyu Mungu ambaye anaendelea kunishindia na kunishindia, anaweza kusikia, anaweza kusaidia popote pale ulipo. Uko wapi? Uko pande gani? Mungu unayemwabudu ataenda kukusaidia. Nimeona watu wakifunguliwa kwa njia tofauti tofauti. Ninapohubiri kwa njia ya WhatsApp, nimeona watu wakifunguliwa walioko Uarabuni, nimeona watu wakifunguliwa walioko Kongo, nimeona watu wakifunguliwa walioko Uganda, nimeona watu wakifunguliwa walioko Tanzania yenyewe, nimeona watu wakifunguliwa, watu mbalimbali walikuwa wamefungwa na vifungo mbalimbali. Kuna wengine walikuwa wamefungwa na dhambi ya uzinzi, wananipigia simu, wananiuliza, mchungaji Nchimbigili, inakuwa kwaje? Naomba nisaidie. Ninapoombea wanafunguliwa, Mungu anawasaidia. Ninakusihi mtu wa Mungu, kama unataka uwe na akili njema, epuka na uzinzi na uasherati. Kama unataka usiende motoni, epuka na uzinzi na uasherati. Kama unataka usichafue mwili wako, kwa sababu mwili wako ni hekalu la Mungu, epuka na uzinzi na uasherati. Haya ndiyo madhara ya uzinzi na uasherati. Ninakusihi mtu wa Mungu, epuka na uzinzi na uasherati. Ninaenda kuomba sasa, ninaenda kukuombea pale popote pale ulipo, ili Mungu akupe nguvu, akupe uweza, akupe ushindi. Funika macho pale pale ulipo sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lenye uweza, lenye ukuu na mamlaka, Baba, nikiwa mtumishi wako ulioniita nyakati hizi ili niseme kweli. Baba, namkabidhi mkono wako mtoto wako, kijana, binti, baba, mama ambaye anasikiliza siku ya leo, labda ameteseka na hii roho ya uzinzi na uasherati.
Baba, naomba ikamwachie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatumia mamlaka ulionipa Jehova. Jehova ile Jehova Shama, Jehova Mkarishi, Jehova mtenda miujiza, Jehova mtenda maajabu yako. Ninaachilia nguvu zako sasa, ninaachilia uwezo wako sasa, ninaachilia ushindi wako sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Yesu mtenda miujiza, Yesu mtenda maajabu, ninaachilia uwezo wako sasa, ninaachilia uponyaji wako sasa, ukamfungue kwenye vifungo mbalimbali, kwenye vifungo vya kila namna. Kuna mtu anasikia siku leo amefungwa na dhambi ya uzinzi na uasherati, akaachiwe huru sasa, akaachiwe huru sasa. Yule binti akaachiwe huru, yule mama akaachiwe huru, yule baba akaachiwe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu mtenda miujiza, fungua kijana yule sasa, fungua binti yule, fungua yule mama, fungua kila mmoja ambaye anasikia siku ya leo ambaye ameteswa na dhambi ya uzinzi na uasherati katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu mtenda miujiza, Yesu mtenda maajabu, ukaonekane Bwana mabwana, ukaonekane Jehova, Jehova ile Jehova Shama, Jehova mtenda miujiza, Jehova mtenda maajabu yako. Ninaachilia upako sasa, ninaachilia nguvu zako sasa. Baba uweza, Mungu ambaye amenishindia katika ujana wangu wote mpaka muda huu, unaendelea kunipigania na kunitetea. Baba, saidia msikilizaji wangu popote pale alipo, ukamsaidie, ukampiganie, ukamtetee, ukamtendee maajabu yako katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna kijana anasikiliza ameteswa na hii roho ya uzinzi na uasherati, ikamwachia kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninatumia mamlaka ulionipa, ninatumia mamlaka ulionipa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Pokea sasa, pokea nguvu, pokea uweza, pokea sasa, pokea sasa. Wewe pepo ambaye umemtesa muda mrefu huyu binti, huyu kijana, toka sasa, toka sasa, toka sasa, toka sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, asante kwa wema wako na ukuu wako. Nimeomba nikiamini Bwana Yesu, unaenda kutamalaki kwa namna sokora, unaenda kuna ukiokoa na ukiponya na kutakasa na ukibariki. Nimeomba nikiamini unaenda kutenda, unaenda kutimiza, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mbarikiwe watu wa Mungu popote pale mlipo. Aliyefanya maombi haya au aliyewaletea ujumbe ambao unasema kwamba kutambua madhara ya uzinzi na uasherati sio mwingine bali mnyenyekevu Pastor Jackson Zakayo Nchimbigili, ambaye inapatikana Tungi, Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania. Bali nimeokoka, ninampenda Yesu Kristo. Kwa mawasiliano yangu, labda na sadaka au labda Mungu amezungumza na wewe ili usapoti huduma nilionayo, kwa sababu nina maono makubwa, ninatamani nikahubiri sehemu mbalimbali, nikahubiri kwenye mitandao mbalimbali, kwenye ma TV, kwenye maredio, kwenye YouTube na sehemu mbalimbali, ili watu wasikiwe na Injili, ili watu wasikilize Injili ya kweli. Ninakusihi mtu wa Mungu, kama unataka kuwasiliana na mimi, nitakupa namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni kama hivi ifuatavyo. Unaanza na jumlisha 255 754 57 28 36. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo akubariki, akupiganie, akutetee, akutie nguvu. Shalom, shalom, shalom. Amen.